Kwa hiyo katika chapter hii mwandishi ameanza na kichwa cha habari kwamba what makes God smile, yani nini kinamfanya Mwenyezi Mungu atabasamu. Na chapter hii inaangalia ndani zaidi ni namna gani ya kufanikisha hilo kama jambo litakaloleta ukaribu zaidi kati yetu na Mwenyezi Mungu. Unaona kinachokusudiwa sana hapa ni kutuongezea ule ukaribu, kwa sababu kama tutaweza kumfurahisha ina maana kwamba Mwenyezi Mungu sisi atatuweka karibu zaidi, tutakuwa karibu naye zaidi, sawa sawa. Lakini mara zote jambo hilo ni uchaguzi wako wewe mwenyewe. Mwanadamu sisi tumepewa free will, unaweza ukachagua kuwa karibu na yeye, unaweza ukakaa mbali na yeye, lakini kwa chochote kile ambacho utakichagua kina matokeo yake pia, sawa sawa. Sasa mwandishi ameitumia sehemu kubwa ya stori ya Nabii Noa katika kukamilisha chapter hii. Kipindi hicho inaonyesha kwamba watu wengi sana ulimwenguni walikuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu, na wengi walikuwa wakifanya mambo ya uovu bila uoga wowote ule, isipokuwa Noa peke yake ambaye siku zote za maisha yake aliishi akimwamini Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Nafikiri wengi wetu stori ya Nabii Noa tunaweza kuwa tumeshakutana nayo maeneo mbalimbali, tumekutana nayo, tumeisoma, tumeisikia, labda pia ipo movie watu wengine wametazama jinsi ilivyokuwa. Mwandishi anatuonesha kuwa jambo hilo au utaratibu wa maisha ya Noa ulimpa furaha sana Mwenyezi Mungu kuona kwamba kuna mtu mmoja alikuwa bado ni mkweli, mwadilifu na mcha Mungu pia. Na hata pale Mwenyezi Mungu ambapo alitaka yani kuwaondoa watu wote ulimwenguni au kuangamiza ulimwengu mzima, kwa sababu ilifika point kwamba watu yani walikuwa ni wachafu, yani watu wanafanya mambo ya machafu sana. Mwenyezi Mungu akaamua kwamba yani ataangamiza hiki kizazi chote kilichoko, alafu ataleta wengine. Lakini alipokuwa amefikia hayo mawazo, akaona kwamba kuna mtu mmoja kila akimwangalia anamletea furaha. Kila akimwangalia huyu mtu mmoja akasema kutumia huyu mmoja basi ataanzisha maisha upya tena. Sawa sawa. Kwa aliamua kuanza upya na Noa na familia yake pamoja na wanyama. Okay? Kwa hiyo Noa alipewa ujumbe na Mwenyezi Mungu. Alitakiwa kutengeneza mashua au tuite meli, tutumie mashua, meli sawa sawa, kubwa sana ambayo ingeweza kumuokoa yeye na familia yake na watu wengine walioamini na wanyama pia. Sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza mwandishi anasema kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi. Kumbuka chapter inasema what makes God smile, kwamba nini kinamfanya Mwenyezi Mungu atabasamu au afurahi, kwamba anafurahi anapogundua au anapoona sisi tunampenda yeye, when we love him. Na labda nikwambie kitu kimoja kwamba sisi tunapoonyesha upendo kwa Mwenyezi Mungu, sawa sawa, yeye anafurahia. Kwa nini? Kwa sababu yeye hategemei chochote, yani hataki chochote kutoka kwetu isipokuwa uhusiano wa karibu, uhusiano wa karibu zaidi baina yetu sisi na yeye. Na uhusiano unaoongelea maana yake ni kwamba ni uhusiano wa kumshirikisha kwenye kila jambo letu. Sio baadhi ya mambo tunafanya tutamshirikisha Mwenyezi Mungu, baadhi ya mambo yanakuwa hayamuhusu. Sawa sawa. Kwa hiyo tukifanya hivi ina maana tutamfurahisha. Na labda nikueleze inamaanisha ni mtu mwingine kusema sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kitu kikubwa sana kwamba kama tutaweza kumfanya afurahi, unafikiri ni nani anayejibu dua zetu? Unafikiri ni nani anayetupa riziki? Unafikiri ni nani ambaye anatuandikia tupate hiki tupate kile? Pamoja na nani yeye mwenyewe pia anatupangia tupate majanga, tupate nini? Kwa hiyo kama tutamfurahisha, ina maana anaweza akatuwekea mambo mengi mazuri zaidi kwenye mstari wa maisha yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza lishikilie kwamba when we love him. Sasa swali la kujiuliza wewe ni kwamba je, wewe unampenda Mwenyezi Mungu kiasi gani? Na neno kusema unampenda unamaanisha nini? Je, unamshirikisha kwenye kila kitu? Au wewe uko labda kuna shida ukizipata ni unafikiria watu ndio watakusaidia au watu wengine ndio watakusaidia, alafu mpaka ukishakwama kila sehemu kabisa ndio unamrudia Mungu, yani unamweka nafasi ya mwisho. Lakini labda inatakiwa ukiwa na shida yoyote, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu.